Alexander TV for professional update. Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha behind the camera. Kwa siku ya leo tutapiga story kibao na Kasko Boy Tylon Chawa. Huyu hapa ni mshikaji fulani amazing ambaye ni mzungumzaji wa busara, kwa sababu mara nyingi tukiwa na hoja ya msingi waga tunamkaribia kwa ajili ya kuelewa mambo kadha wa kadha. Na kwaje bosi?
Tunamshukuru Mungu.
Uko fresh?
Nipo fresh sana, nipo timamu.
Nguvu sana.
Ah, isi nipo barida sana isi.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa bwana, bana P-Boy ametoa album hapa. Umeionaje?
Album P-Boy ipo vizuri. Lakini kuna baadhi nyimbo zake zimebuma.
Oh yeah.
Yeah, kama tukisikiza ngoma ya P-Boy aliyoimba na Emoda imetoka kidogo. Ile ya P-Boy na Tina Brenda. Lakini zingine zote zimebuma.
Amefeli pale.
Amefeli kabisa pale ndugu yangu. Nani hakujiongeza kivile.
Ah, amefeli.
Amefeli. Laiti angeshirikisha wasanii wakubwa. Nilimwambia kitambo nani P-Boy, unapotoa ngoma, toa wasanii wanao trend hapa nyumbani. Akiwemo Folo, akiwemo Nyago, akiwemo Emoda amefanya vizuri.
Yeah.
Na kidogo dogo Afisimba ipo vizuri. Lakini anapopiga na wengine wengine kina Shobi, Shobi ana jina kamili. Yeah, Shobi ana jina.
Shobi ana jina.
Sasa ukipiga na Shobi unategemea upate viewers? No.
Yeah.
Yeah.
Ah, kwa sababu pale nimeona kazi ni kubwa, watu walishoboka eti nao. Ah, hapa brother ndo ametoa kabisa, ni mzigo. Ah, ngoma 10 bosi.
Kweli ngoma 10 ametoa kweli.
Yeah.
Amezitoa, lakini sio kila ngoma ina gharama. Kuna ngoma anaweza kutumia hata 200,000, 100,000 inawezekana. Lakini zote zote ni ngoma.
Yeah.
Lakini ngoma aliyotumia vizuri na aliyokuwa nayo makini ni aliyopiga na Tina Brenda na aliyemshirikisha Emoda. Basi.
Okay, Tina Brenda ile sawa ile.
Haipo vizuri sana. Hata yule binti yuko vizuri sana.
Oh, yeah.
Hata yule binti ningekuwa na hela mimi ninge management. Ningekuwa manager wake kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Ungempa support.
Ningemsupport kabisa, lakini sasa hivi sina uwezo, ndio maana sina uwezo wa kumiliki msanii kama Tina Brenda.
Ni Biale na Emoda.
Ile na Emoda ndugu yangu, Emoda alipiga ameua pale. Kwa maana Emoda pale utundu utundu. Yaani baada ya Emoda kutoka na Wiz Gang, sasa hivi amejikoso, ashaanza kuimba kidogo kama na nani na style fulani fulani, sio ile ya kufoka foka sana kivile. Yeah.
Kwa sababu mule nimeona kama vile amerelax, pia anakuambia anamsifia sifia yule mdada tale na eto ndevope.
Nani amsifia?
Emoda.
Kumsifia?
Amemsifia sifia mule kwa sababu amecheza Tina Brenda kama vile Vixen. Yeah, umeonaje ile zile chorus za zile verses za nani, ile michano ya Emoda?
Kwa hiyo Tina Brenda inaonekana mule kwenye ile video. Kwa hiyo Sikiza video audio.
Wewe hujaona video?
Na ndio maana nilipenda audio. Lakini video sijaiona.
Yeah.
Tayari ishakuwa wani.
Hey.
Ah, kama ni hivyo Tina Brenda yumo ndani.
Tina Brenda
Ipo kama ipo ya sasa kama ni hivyo anapaswa kuwa hivyo kwa maana Tina Brenda ni mtu kwanza ana jina lake. Toka Kongo ana jina lake. Sasa mtu kama mmoja kumgusa binti kama yule ile acheze naye anajisikia kama anajisikia fahari sana. Na ndio maana anajikuta kama yani miliki nini nini lakini ndio hivyo. Lakini Tina Brenda sio kama wakina Uba, wakina Rebo, hamna ndugu yangu. Tina Brenda ni level nyingine.
Ni next level.
Kwa maana Tina Brenda kuna ngoma zake alipiga na kina Saji Baba na kina Berna. Jamani biti ni mkali sana yule.
Oh yeah.
Ya sasa kina Emoda kupiga biti kama yule vile inampa ufahari fulani hivi.
Okay.
Yeah.
Call me baba, call me baba. Ushaielewa ile ngoma ile?
Ile nimesikia lakini mimi sijaelewa.
Hey.
Call me baba, niite mimi ni baba, sasa baba wa nani? Sasa ngoma nyingine unasikia ngoma unasikia hapa mna ngoma.
Kule ni kufeli.
Kufeli. Yeah.
Brother amefeli.
P-Boy hajafeli kivile lakini amefeli baadhi ya ngoma. Yaani kwenye ngoma 10 ngoma hizo tutoa kama ni hazipiti 3. Yaani 3 au 2 basi.
Oh yeah.
Zingine zote ni kama hivyo hivyo tu, kama kwaya, kama kwaya sio kwaya, taarabu sio taarabu, sielewelewi.
Sasa hivi wanasema kitaani popote pale P-Boy Striker na album kali sana Call Me Baba. Ha? Hausikii kitaani ile ngoma ile?
Ngoma naisikia kwa watu, lakini si unajua hapa nyumbani kwetu ukitaka kusikia ngoma zimetrend sana, zifuatilie kwenye michiriko. Sasa umeshasikia ngoma ngapi za P-Boy zimepigwa kwenye michiriko? Hazipo.
Hazipo.
Kidogo ya Emoda. Ndio zinapigwa kidogo. Zingine zote unaweza kusikia kama P-Boy ametoa albamu. Kwa sisi watu waelewa muziki tunajua P-Boy ametoa ngoma. Lakini kwa watoto hao sio ambao sio waelewa, hawajui kama P-Boy alitoa ngoma. Hawajui.
Kimya tu.
Ni kimya. Hawajui P-Boy ni jina tu.
Amefanya sherehe kubwa. Ya uzinduzi.
Amefanya sherehe kubwa. Mimi nilikuwepo pale.
Yeah.
Nilitumia msosi pale nikala. Yaani gharama nilitumia pale nimshukuru Mungu alijipanga. Lakini ajipange na Ajipange kupiga na wasanii wakubwa. Sio akina wasanii kama vile Shobi hapa ni mzuri, lakini Shobi sio ni mtu huwa ajiongeze kivile katika mziki.
Yeah.
Na inabidi apige kama tunajua P-Boy angipata na follow. Unasikia eti yeye ponge amepiga na follow, watu wakiangalia.
Oh yeah.
Wazee wakiangalia. Kwa maana amepiga na mtu mwenye brand kubwa. Sasa amepiga na moja tu, amepiga hata na Nyago, aiza hata nani follow ingekuwa afadhali kidogo. Yes, amekosea kivile yani.
Oh yeah.
Amekosea ya.
Kwa kazi zile ambazo amezitoa kwenye album, labda tukupe labda ureti unani usaishe. Juu ya 10 umempa ngapi pale?
Kwenye albamu P-Boy juu ya 10 nimempa 2% tu.
2.
Yeah.
Kwa 2 juu ya 10.
Kwa namuongezea 3 kwa sababu uzinduzi wake alifanya na kwa heshima. Ndio namuongezea pointi 1 iwe 3.
Iwe 3.
Yeah.
3 juu ya 10.
Yeah.
Kwa brother amefeli.
Hajafeli kivile ila P-Boy huwa ni msanii mkubwa.
3 juu ya 10 ni kufeli.
Anajua kuimba. P-Boy huwa hajui kujiongeza, ndio shida yake.
Oh yeah.
Lakini P-Boy angekuwa kama vile akina Follow, akina Nyago, wasanii wadogo lakini wanajua kujiongeza, angekuwa vizuri sana. Kwa P-Boy ana kipaji chake, lakini kujiongeza sasa ndio shida. Yaani ataishia hapa hapa tu hata nafasi.
Ah, yeah.
Yeah.
Kuna kazi ile ambayo ameitoa na Uba. Ile kazi ni kubwa au vipi ile?
Ngoma gani mimi sijaiona?
Mle ndani mle kuna kazi ambayo ameitoa na Uba mle.
Imetoa video, imetoka video au bado audio?
Bado ni audio.
Ah, mimi sijaiona ngoma.
Kwa hujui.
Sijui kwa maana sijui kwa maana katika uzinduzi pale niliona Tina Brenda alikuwepo, Emoda alikuwepo na Shobi alikuwepo.
Yaani kako wewe.
Sasa Uba sijamuona pale, sasa najua kama imba na Uba ndio shida hiyo hiyo.
Kuna kazi mle na Uba mle.
Na Uba sijajua kabisa kwa maana sasa Uba kwanza Uba sana ujauzito wana.
Baba la baba ndio jina nakuitaga vie. Haujasikia hiyo kazi?
Mimi sijaisikia ndugu yangu.
Hauijui.
Sijui kabisa. Yaani ukiona muziki KASKO BOY ufahamu, yani sijui kifupi.
Kwa hapo hamna kazi hapo.
Pale mnaweza kuwa kazi kwa wale walioipenda. Lakini kwa mimi ambaye sijasikia, sijaona, hamna kazi.
Hamna.
Yeah.
Ah, I say. E bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, tuko na picha behind the camera, tunapiga story na KASKO BOY Chawa, KASKO BOY Thailand, ambapo before tulizungumzia kuhusiana na album ya Brother P inayokwenda kwa jina la Call Me Baba ambayo ilikuwa out siku hapa za nyuma, siku hapa za usoni ambazo zimepita tu. Kwa albamu yake ilikuwa out na ilikuwa na kazi 10, mawe makumi mle ndani, lakini Kasko anakuambia kwamba juu ya 10 amempa 3. Ni kitu ambacho hatujakielewa.
Alexander TV for professional update.